Halo? Nancy, habari? Huyo ni mama wa Maureen? Oh, mi naitwa William Ruto.
Mtazamaji, stori kubwa sasa hivi katika mitandao ya kijamii ni stori ambayo William Ruto alisema jana kuna msichana ambaye Rigathi Gachagua alilala na yeye akampa ujauzito na baadaye akaweza kumuua. Hiyo ni stori kubwa ambayo imekuwa ikitrend sana katika mitandao ya kijamii kuanzia jana mpaka leo hii, mtazamaji wangu. Na kuna hii video ambayo imetrend katika mitandao ya kijamii ambayo inamuonesha William Samoei Ruto akizungumza na wazazi wa huyo msichana ambaye anasemekana kwamba aliwekwa mimba na akaweza kuuawa, mtazamaji wangu, na Rigathi Gachagua. Kwanza tazama hii video kwa sababu hapa kunaonekana kuna mambo.
Mama, hujambo? Halo? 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 Nancy, habari? Huyo ni mama wa Maureen? Oh, mi naitwa William Ruto. Pole sana, nimepiga kusema pole na msiba ya mtoto wako huyo Maureen. Pole sana, niliambiwa juzi kuhusu hiyo ajali ilitokea hapo kwenu. So ndio nimeona ni leo nichukue nafasi nikupigie ujue Maureen alikuwa mmoja wetu katika Jubilee na tulishirikiana na yeye sana, hasa kule Nyeri. Alikuwa timu yetu ya huko, alifanya kampeni kubwa ya chama ya Jubilee, manifesto yetu alielewa, mambo ya Big Four alitusaidia kusukuma, na alifanya kazi na vijana wengi, na mimi nataka nishukuru sana mama. Mi nataka ujue mama, sisi wote tunasimama pamoja na wewe wakati huu, so pole sana. Maureen nilimtambua sana kwa usaidizi alitupatia mimi na President Uhuru Kenyatta kwa mambo ya chama, kutusaidia kuwaweka vijana pamoja. Asante sana mama. Na muzidi kumwamini Mungu. Okay, mubarikiwe. Asanteni sana. God bless. Thank you.
So mtazamaji, huyo sasa anaaminika ni William Ruto akiongea na wazazi wa huyo msichana ambaye kulingana na matamshi yake William Ruto anasema kwamba walikuwa wanafanya kazi naye kwa Jubilee, aliwasaidia mambo mengi, na hiyo inamaanisha kwamba huyo msichana alikuwa kwa timu yao. Kumbuka kwamba hiyo wakati Rigathi Gachagua na William Ruto walikuwa kitu kimoja, walikuwa wanatafuta serikali ya Kenya Kwanza pamoja. Sasa watu wanashindwa kuelewa ilikuwa kuwaje Rigathi Gachagua akalala na msichana ambaye walikuwa anawasupport na baadaye akaweza kumuua kwa sababu tu ya kumweka mimba. Ilikuwa kuwaje? Alafu ukisikia William Ruto hapo anasema kwamba pole kwa ajali, kwa sababu inamaanisha kwamba huyo msichana aliweza kupata ajali. So kuna vitu hapo ambazo mtazamaji wangu, kuna vile asiingiane vizuri. Kwanza tazama vile William Ruto alikuwa amesema.
Maneno. Wewe umeenda ukatia mimba watoto wawili wawili, watoto rika ya watoto wako, alafu hao watoto ukawaua, alafu unatuambia mambo ya mauaji. Muuaji ni nani? Ni huyo mshenzi? Si huyo mshenzi? Ni huyo mkabila ama si huyo mkabila? Akwende asikwende? Akwende asikwende? Aende asiende? Mtu muuaji. And I want to say without fear of any contradiction, don't tell us about theft. You are a cold-blooded thief, one who goes to manipulate the will of his brother to disinherit his children and widows, and you want to tell us about theft.
A man who steals from the dead, a man who steals from widows. You want to tell us you are going to lead. You are going to lead nothing. You are going to lead nowhere. You are going to lead no community. You are going to lead no nation. Ni kweli ama si kweli, my friend? Tuko pamoja? Some character who goes impregnates small girls the age of his children and then he kills them.
Mtazamaji, huyo ni Rais William Samoei Ruto akizungumza jana kuhusiana na hii story ya Rigathi Gachagua. Na nataka nikurudishe nyuma kidogo. Kama unakumbuka vizuri, kuna wakati William Ruto alikuwa na launch hii affordable housing Mukuru kwa Njenga, if I'm not wrong. Na kuna mama ambaye alisemekana kwamba alilaunch, mtazamaji wangu, alilaunch affordable housing Mukuru kwa Njenga, na bado huyo huyo mama akaonekana akiweza, kuna hii mambo ilikuwa inaitwa empowerment program, akaonekana akisema ni moja kati ya watu ambao wamefaidika na empowerment program, sijui kutoka upande wa Western Kenya ama sehemu kama hizo. Yani ilikuwa inasemekana huyo mama alienda sehemu tofauti tofauti akitoa ushuhuda vile amesaidika na serikali ya Kenya Kwanza. So vitu zingine unafaa kuchunga sana, kwa sababu tunaweza tukawa tunaambiwa story ambayo ni tofauti na vile tunajua ama na vile tunaelewa. Na unajua mwisho wa siku politicians huwa anataka tu aweze kuconfuse akili yako. Ndio maana kuanzia sasa hivi mpaka 2027 unaweza ona vitu zimeanza kushuka bei, vitu zimeanza kuenda chini, ndio akili yako ione kwamba kuna kazi inafanyika, kwa sababu hiyo ndio kazi ya hawa politicians, ku make sure kwamba wamekuconfuse akili yako uweze kuwapigia kura tena, kuwapigia tena, wapotee tena. Kwa hivyo hao watu walikuwa pamoja, Rigathi Gachagua na William Ruto walikuwa pamoja kwa Jubilee, walikuwa wanafanya kazi moja ya kuhakikisha kwamba wamemtoa Uhuru Kenyatta. Na leo hii William Ruto anatuambia kwamba Rigathi Gachagua ndio aliweza kumuua huyo msichana, na anatuambia kwamba Rigathi Gachagua amekuwa akifanya hiyo kazi ya kuua wasichana, kuweka mimba na kuoa. Sasa hii ni kitu sensitive sana, sitaki nizungumzie sana, lakini nadhani kwamba kama Rigathi Gachagua angekuwa anafanya hivyo na wangekuwa na ushahidi wa kutosha, basi nadhani kwamba wangekuwa wamemshika na kumweka ndani. Sijui nini kinaweza kuwa kimezuia basi asishikwe na awekwe ndani kama kweli kabisa alihusika na mambo kama hayo, kwa sababu nadhani kwamba hiyo ni makosa kubwa sana ambayo unatakiwa kufungwa kabisa kabisa, kwa sababu hiyo ni kufanya unyama kabisa. So kama ana uhakika kama alifanya hivyo, nadhani kwamba yeye ni president, anaweza akaamurisha Rigathi Gachagua akashikwa na akawekwa ndani. Lakini kama anajua ni uongo, kama anajua ni story ambayo ilitengenezwa ili kuweza kufaidisha upande mmoja, basi sasa hivi Wakenya wamekuwa wajanja sana, na nadhani kwamba kitajulikana kila kitu vile siku zinaendelea kusonga. Kwa hiyo ni hayo tu kwa sasa. Tutazidi kufuatilia hii story tuone mahali ambapo itafika. Watu wengi wanasema William Ruto ameenda mbali sana, president hatakiwi kuzungumza maneno kama hayo, lakini ningependa hapo chini katika sehemu ya comment section nisikie una maneno gani kuhusiana na hiyo statement ya William Ruto jana. Ningependa nisikie maoni yako hapo chini na usiende mbali, nitarejea na mengi zaidi. Kwa sasa bye bye.